Mwendelezo wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na kauli isemayo "wekeza katika kupinga ukatili wa kijinsia", Serengeti TV tumefanikiwa kuzungumza na mabalozi na wahanga wa ukatili wa kijinsia Serengeti. Wakizungumza wahanga hao wameiomba serikali kuongeza juhudi za uwekezaji katika nyanja mbalimbali ili kusaidia na kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa kwa wasichana na wanawake Tanzania. Aidha, akizungumza mkurugenzi wa Hope for Girls and Women Tanzania, Mama Rhobi Samwel, ametoa rai na maoni kwa wadau, viongozi, wanasiasa, wafanyabiashara, makampuni binafsi na mashirika ya kimataifa kuwekeza katika kulinda haki za wasichana na wanawake Tanzania ili haki na usawa utawale katika nchi yetu. Fuatilia hadi mwisho. Jina langu ni Prince-Ema.
Matumaini. Hamjambo watoto wazuri? Leo ni siku gani? Mmoja anyoshe mkono. Leo ni siku gani? Anayefahamu?
Leo ni siku rasmi ambayo tunaanza katika kupinga ukatili wa kijinsia siku 16 zile katika kila mwaka.
Katika siku 16 hizi za kupinga ukatili wa kijinsia, napenda kutoa maombi au kusema kwa watu mbalimbali kwamba wahanga tunaoishi katika vituo vya nyumba salama Mugumu na sehemu nyingine, tunahitaji mwekeze katika kutupatia mahitaji yetu ya msingi kama vile mavazi, malazi na makazi pia. Na pia mnatakiwa mtusaidie kuwekeza tunaokaa nyumba salama hapa tuweze kuendelea na masomo yetu kwa kuwekeza ili tupate mahitaji yetu ya shule ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Mimi ni binti niliyekimbia ukeketaji. Katika siku 16 hizi za kupinga ukatili wa kijinsia, kupitia kauli mbiu inayosema kwamba wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia, ningependa kuiasa jamii nzima kutambua uwepo wa haki sawa kwa watoto wa kike, lakini pia kupinga unyanyasaji kwa wanawake katika jamii zinazotuzunguka.
Mimi ni binti niliyekimbia ndoa za utotoni. Napenda kuomba serikali iwekeze nguvu katika mashirika yaliyojitolea kutunza na kulea watoto ambao wamekimbia ukatili. Ningependa kuomba ikawekeza katika kuwasaidia au kuwasupport katika vyombo vya usafiri ambavyo watakuwa wanasafiri kutoka sehemu moja au kwenda nyingine ili wakienda kutoa elimu, na pia waweze kuwasaidia mtaji angalau hata kwa ajili ya chakula kwa ajili ya watoto ambao wamekimbilia vituo kama hivi.
Mimi ni binti niliyekimbia ukeketaji na niko hapa Hope for Girls and Women Tanzania. Kupitia hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na kauli inayoambatana na kauli mbiu inayosema kwamba wekeza katika kuzuia ukatili wa kijinsia, ningependa sana kuiomba serikali kuweza kusimama imara na kuvisapoti vituo kama hivi, mfano hapa Hope for Girls and Women Tanzania, kuweza kuwapa sapoti ya kuweza kuelimisha jamii ili iweze kuachana na huo ukatili wa kijinsia unaofanyika, mfano ukeketaji, ndoa za utotoni. Huo ukatili unaofanyika unawasababishia wasichana kutokuweza kufikia ndoto zao.
Kutokana na kauli mbiu inayosema wekeza katika kuzuia ukatili wa kijinsia, ningependa kuiomba serikali iweze kuwekeza katika mashirika ambayo yanasaidia watoto wa kike kutoa mahitaji kama vile madaftari na sare za shule. Lakini pia tunaomba serikali iwe inasaidia kupita katika kila kijiji kuongea na wenye viti, ili mwenyekiti wa kijiji anaweza kuhakikisha kwamba familia fulani kila mwanafunzi anaweza kwenda shule, kwa sababu tunajua kwamba katika nchi yetu ya Tanzania ukatili unatokana na umaskini. Hivyo tukisoma ukatili hautakuwepo, tutaweza kuwa matajiri, tutaweza kuendeleza nchi yetu. Hivyo tunaomba serikali ipambane na kutuongezea rasilimali watu ambao wakipita katika kila kijiji na kuweka vikundi vya watu ambavyo wanaendelea kuelimisha jamii kwa kupitia nyimbo, vipeperushi na vitu mbalimbali ambavyo wataweza kutumia katika kutoa elimu. Lakini pia tunaomba serikali itusaidie vifaa vya kusafiria ambavyo mama yetu Rhobi Samwel atakuwa anaweza kusafiri kutoka sehemu moja na nyingine katika kuelimisha jamii na kuwezesha watoto wa kike ambao wameachishwa shule na kufanyiwa ukatili. Lakini pia naomba serikali iweze kutoa adhabu kali kwa wazazi ambao wanaendelea na kitendo cha ukatili wa kijinsia. Asante.
Mimi ni msichana niliyekimbia ukeketaji.
Katika kauli mbiu inayosema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia, ningependa kuwaambia wafanyabiashara na makampuni binafsi kuweza kuwekeza ili kuzuia ukatili wa kijinsia kwa kujitoa kusaidia mashirika kama mashirika binafsi yanayohifadhi watoto wahanga kama sisi na kujitoa wenyewe kama wao kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Mimi ni binti niliyekimbia ukeketaji. Katika kauli mbiu yetu inayosema wekeza katika kuzuia ukatili wa kijinsia, ningependa kuomba wanasiasa wote kuwekeza katika mikutano mbalimbali ili kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, mfano ukeketaji, ndoa za utotoni, vipigo, ubakaji na mimba za utotoni pia.
Mimi ni binti wa kisasa niliyokimbia ukeketaji. Napenda kutoa wito kwa mashirika ya kimataifa kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia. Tuendelee kushirikiana kupinga ukatili wa kijinsia, pia kusapoti mashirika ambayo yanajitolea kuwatunza wahanga waliokimbia ukatili mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Rhobi Samwel, ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Girls and Women Tanzania, lenye makao makuu yake Mugumu, Serengeti. Katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kama Hope for Girls and Women Tanzania tuko mstari wa mbele kuungana na wadau mbalimbali pamoja na serikali yetu ya Tanzania katika maadhimisho haya. Na ukizingatia kwamba shirika la Hope for Girls and Women Tanzania lengo kubwa ni kuondoa ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu katika jamii, kwa kutoa hifadhi ya wahanga wa ukatili wa kijinsia, lakini vile vile kuwaendeleza watoto wa kike ili waweze kufikia ndoto zao. Katika vituo vyetu vya nyumba salama vilivyoko chini ya shirika la Hope Mugumu Nyumba Salama, tunao wahanga wa ukatili wa kijinsia 102, lakini katika uainisho kama ufuatao. Wenye kesi za ukeketaji wako wahanga 68, ndoa za utotoni wako 13, ubakaji ni 6, vipigo 11, uyatima na mazingira magumu wako watoto 4. Lakini vile vile katika nyumba salama ya Butiama wako wahanga 76. Wenye kesi za ukeketaji 23 na aina nyingine za kesi za ukatili wa kijinsia. Aina za ukatili wa kijinsia zinazoongoza hasa ni ukeketaji, ndoa za utotoni, lakini vile vile na vipigo. Ubakaji upo pia hasa katika wilaya ya Butiama unaongoza kwa kiasi kikubwa. Ninapenda kupitia maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yenye kauli mbiu inayosema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Nitoe picha hii kwa wadau mbalimbali, mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni binafsi, wafanyabiashara wakubwa, kuwekeza rasilimali katika kuzuia ukatili wa kijinsia. Inawezekana kabisa. Kuwekeza katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyumba salama nzuri ambazo zinakuwa na vifaa vizuri vya kisasa ili kuweza kutoa hifadhi nzuri kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Kama Hope for Girls tuna ekari 20 za eneo ambalo tunapenda kuliendeleza. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wadau mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa, ili waweze kuungana na sisi katika kupinga ama kuzuia ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Hapa nikiongea ninatokea katika wilaya ya Serengeti. Ninapenda kutaja kata 7 ambazo zinaongoza katika ukatili wa kijinsia. Kata ya Kebanchabancha inaongoza katika ukatili wa kijinsia wa ukeketaji, lakini vile vile tuna ndoa za utotoni na pamoja na vipigo. Tuna kata ya Uwanja wa Ndege, kata ya Machochwe, kata ya Nyansurura, Mbalibali, Rungabure pamoja na Sedeko. Niwakaribishe wadau na wawekezaji, makampuni ya binafsi kutoka katika mbuga zetu za wanyama Serengeti, wafanyabiashara wakubwa kutoka mjini Mugumu. Hebu tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukatumia rasilimali zetu katika kuhakikisha kwamba tunazuia ukatili wa kijinsia. Na kama tunavyoona kauli mbiu inasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Karibuni sana ili tuweze kupambana kwa pamoja. Inawezekana Serengeti bila ukatili wa kijinsia.